One of the issues ambao ni local church inatakiwa ku address kwenye mahitaji ya watu, we always tuna miss big time most of the time tunavyo deal na matatizo ya watu, especially needs. Do you know a pastor akiwa na changamoto ni rahisi sasa sana sisi kuchanga hela ya kununulia pastor gari, kumsaidia mtoto wake. We do that, si ndio? Do you know mtu mwenye the same mahitaji when it comes to a group of believers of the local church, do you know what we do? We do exactly what they do. Nenda kaote moto, unamwekea mkono, Bwana akubariki. Sambia Mungu atakuonekania huko. Sometime tunaona situation of impossible kuwa supplied. Do you know kanisa la kwanza kulikuwa na njaa? Agabo alitabiri. You know what happened? Sababu ya ile njaa, kanisa ambalo lilikuwa na miracles, miraculous zilikuwepo za ajabu sana. Kivuli cha Petro, si ndio? Leso za Paulo, walifufuliwa watu, lakini when it's come to needs, wali walk in love. Ndio maana Paulo anapita Korinto, anapita Makedonia, anapita makanisa kadha wa kadha, anakusanya mahitaji kupeleka Yerusalemu, and then the guy was still performing miracles. It means in meeting needs of believer, first and foremost is not miraculous. The first miracle is love walk. Kwa hiyo mtu akiniambia baba, nimeshindwa kwenda shule, tumeshindwa kulipa ada, that person is not requiring prayer for spiritual growth. Kinachohitajika ni look of the way to supply as Christian love walk. Unless kama mtu ni busybody, yule mtu ambaye anazungazunga mjini, hafanyi kitu, hafanyi kazi, anatafutiwa kazi anaacha, anazunguka tu na kibakuli kuomba misaada. That's now different. Kuna mtu ambaye situation imembana, he is studying, he cannot pay, familia iko broken and there is no way anaweza akasurvive. I had this as practice tangu 2015 and I see God work through men to supply the needs of others.